Ya, naamini kabisa umeketi tayari kwa kusikia maneno ya uzima. Hii ni saa ya neema na kweli, na ni saa ya kusikia tu vile vitu ambavyo ni vya kweli, yani hakuna uongo. Wananiita Caesar, Pastor Caesar Masisi, mzee wa neema. Niko na Apostle Oscar.
Apostle Oscar. Yeah.
Leo tunakwenda kuzungumza tu maneno, tunaendeleza tu yale ambayo tulikuwa tunayasema kwenye vipindi vilivyopita, na tunaendelea na mwendelezo ule wa Wagalatia. Unajua hii ni Bible School, ni saa ya neema, ni Bible School ndani ya saa ya neema, si ndio maana yake?
Yeah. Ni Bible.
Ni Bible School ndani ya saa ya neema. Yaani tunazungumza tu, tunaijadili tu Bible, tunaandika tu, tunajadili tu zile barua walivyokuwa wanaandika walikuwa na maana gani.
Yeah. Yeah.
Leo tutaanza kusoma Wagalatia 3:23.
Na tatu ndio.
23.
Yeah.
Kwa hiyo kama mkao huo wa kusikia maneno ya kula chakula kabisa. Maneno haya tunayosema ni chakula, ni roho, ni uzima.
Yeah.
Kwa hiyo uwe tayari kabisa kula maneno ya uzima ambayo sio kama yale wazee wetu walikula jangwani wakafa, ila haya maneno ukila unaishi.
Wakafa. Yeah.
Yeah. Grace Product, vipodozi ambavyo vina chemical hatarishi kwenye ngozi yako, hata kwa watoto. Jali muonekano wako na familia yako. Tunapatikana kote nchi nzima, kwenye maduka yote ya vipodozi na famasi. Yeah. Grace my baby Gardena, mafuta ya watoto. Grace avocado kwa nywele lika zote. Grace Herbal shampoo, tumia zoa zoa. Grace gari tunayo, honey lotion tunayo. Grace zoa zoa lotion. Grace zoa zoa so. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product. Zoa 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 sabuni, zoa lotion, zoa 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 lotion, zoa zoa sabuni.
Zoa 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 zoa.
Hello, mimi naitwa Linux Sanden Jada, JJ Jada, the VOA. Kwa kuijali ngozi yangu na kuipenda, natumia bidhaa kutoka Grace Product. Na kwa kuwa pia naipenda familia yangu na nyinyi rafiki zangu, kwa hiyo nawahusia, tumieni bidhaa bora kabisa kutoka Grace Product. Zoa Zoa ndio habari ya mjini.
Kwa hiyo Apostle, hebu tuendelee pale.
Yeah. Hii anasema Wagalatia 3:23. Anasema lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria.
Yeah.
Tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa.
Kabla ya kuja ile imani, mimi waga kila unaposoma najikuta napiga mistari tu mingi mingi tu.
Yeah.
Kabla ya kuja ile imani, kuna kitu kwa hiyo inaitwa imani.
Ile imani.
Kabla ya kuja ile imani, tulikuwa tumewekwa.
Afikitakiwa kuja. Tulikuwa chini, tulikuwa tumewekwa chini ya sheria.
Yaani maana yake anajaribu kutueleza kwamba tulikuwa yani huko nyuma, ila kuna kitu kimebadilika.
Tulikuwa tumewekwa. Yeah.
Ila tu kabla ya kuja, maana yake na neno lenyewe tu kwanza,
Baada
kabla ya kuja ile imani, yani maana yake kuna kitu kimetokea tofauti.
ile imani tulikuwa tumewekwa.
Nasema unajua Oscar, kabla hujaja hapa, umesikia hilo neno?
Yeah.
Kabla hujaja hapa kulikuwa hamna mtu. Nilikuwa naweza kunyosha miguu yangu huko.
Yeah. Ila baada ya kuja
Ila baada ya wewe kuja, siwezi tena kunyoosha miguu.
siwezi tena kunyosha miguu ya.
Kwa hiyo anaposema kabla ya kuja ile imani, maana yake ni kwamba hicho kitu ambacho kinachosema kabla akijaja kimekwisha kuja.
Yeah.
Hiyo ndio maana ya hiyo sentence.
Ndio.
Tuendelee.
Anasema hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Imekuwa kiongozi.
Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo.
Yeah.
Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani.
Ndio, kwa njia kwa imani ndio.
Si ndivyo alivyosema?
Yeah, ili tuhesabiwe haki kwa imani, yeah. Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani.
Kwa hiyo Torati imekuwa ni kiongozi.
Ni kiongozi tu.
Alikuwa ni kiongozi wa kutuleta kwa Kristo.
Ndio. Kwa Kristo.
Hebu endelea.
Tuhesabiwe haki kwa imani. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi.
Hello. Hii nafikiri inaweza ikamaliza maswali mengi sana.
Yeah.
Anasema, lakini iwapo imani imekuja
Yeah.
au iwapo tumeshafikishwa kwa imani, maana Torati imekuwa kiongozi kutupeleka kwa imani au kwa Kristo.
Kwa imani ndio. Kutuleta kwa imani au kwa Kristo. Yeah.
Lakini iwapo tumekwisha fika kwa imani au iwapo imani imekwisha kuja, hatupo tena chini ya kiongozi.
Yeah. Chini ya kiongozi.
Yaani
Tena sorry mzee Neema. Unajua hapo kuna vitu umeviongea vitu viwili, yani katika maana ya anayetutazama na kujifunza ajue kwamba kinachoongewa ni kitu kimoja. Ndani ya haya maneno nasema imetuleta kwa imani.
Kwa imani kwa Kristo.
Lakini ukienda mbele nasema imetuleta kwa Kristo. Kwa hiyo yes, exactly.
Kwa hiyo imani ndio Kristo, Kristo ndio imani.
Nitaka hilo tu, yani mtazamaji wetu
Kwa hiyo kwa hiyo mtu akisema ninayo imani, maana yake anasema ninaye Kristo.
ninaye Kristo.
Na anaposema ninaye Kristo, maana yake anayo imani.
Yeah. Au ukisikia kuna watu wanapenda kusema uwe na imani bwana, uwe na Kristo bwana.
Uwe na imani, yani maana yake ni kwamba uwe na Kristo.
Yeah, ndio.
Okay.
Hiyo saa nitaka hiyo kitu hiyo. Yeah, hiyo kitu.
Iko vizuri.
Hiyo kitu saa.
Uwe na imani, maana yake uwe na Kristo.
Yeah. Uwe na Kristo.
Uwe na Kristo, maana yake uwe na imani.
Maana yake uwe na yeah.
Kwa hiyo Yesu anaposema ukiwa na imani chembe kidogo tu, maana yake ukiwa na Kristo chembe kidogo
Yeah, na Kristo kidogo tu unahamisha mlima.
unahamisha mlima.
Yeah, exactly.
Hapo ndo napata picha maana yake nini, kwamba kumbe Kristo yani kuna mara anasema Paulo alikuwa anaongea na nani wa Korinto.
Ndio.
Anaambia nyinyi nyumbani kwenu kuna faraka, kuna fitina, kuna vitu vya ajabu ajabu sana.
Ndio.
Na nimewaona nyinyi ni watu wa mwilini sana.
Ndio.
Kwa sababu kuna wengine nimesikia wanasema wao ni Wapolo, wao ni Wakefa, wao ni nani. Hapo wakasema hivi Kristo siku hizi amekuwa amegawanyika.
Ndio. Amegawanyika?
Maana ni kwamba unaposema uwe na imani chembe kidogo, maana yake haina maana kwamba Kristo amegawanyika kuwa chembe kidogo, ila maana yake hata ikiwa chembe kidogo ndio huyo huyo Kristo.
Hapana. Ndio huyo Kristo. Yaani ufahamu kidogo.
Yaani hapo ndio umeeleza vizuri. Yaani ufahamu kidogo ndio huyo Kristo.
Kidogo tu. Unatosha tu. Yaani unafahamu, yaani hata usiwe na ufahamu mwingi, labda ukawa na ufahamu tu amezichukua dhambi zangu, unatosha kuhamisha milima.
Yaani hilo tu.
Hilo tu linatosha, inahama.
Yaani milima inahama.
Hilo tu.
Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie ndugu mwanafunzi mtazamaji.
Yeah. Yeah.
Uhitaji kuwa na imani kubwa sana.
Kubwa.
Yaani maana yake uhitaji kuwa na Kristo mkubwa sana. Unahitaji kuwa na kakristo kadogo tu.
Kidogo tu.
Kuamini tu kwamba alifufuka tu msalabani, afu usiendelee kujua kitu kingine.
Hiyo. Hilo tu.
Hilo tu.
Tena hata Paulo alisema, kuna wakati alisema, nilipokuja kwenu niliazimu neno moja, kujua kwamba Kristo amesulubiwa. Na yani alishia hapo tu kwa Wakorinto kule anasema chochote naye amesulubiwa.
Yaani sihitaji kujua kitu jambo lolote isipokuwa Kristo amesulubiwa. Basi.
Bas. Yani huyo ni kama Kristo kidogo tu.
Yaani imani ndogo tu.
Ndogo, ila anahamisha milima. Kristo naye amesulubiwa.
Basi.
Akaishia hapo.
Imetosha. Unajua tumekuwa Apostle, tumekuwa tunatafuta mambo mengi sana kwenye hizi imani.
Yeah. Ndio.
Yaani tunataabika mno kutafuta hizi imani.
Ndio.
Mara hichi, mara hichi, mara kile.
Yeah.
Kumbe tunamhitaji kidogo.
Kidogo. Ni kama hata kusema Kristo ni mwisho wa sheria. Basi.
Yaani ukisema tu hilo afu ukaliamini kwamba Kristo ni mwisho wa sheria, umemaliza.
Inatosha. Mwisho wa sheria. Yaani ni mwisho wa sheria.
Yaani uhitaji tena kingine chochote.
Chochote. Unahamisha milima yote, yote, yote.
Yaani sijajua, mimi sijaelewa vizuri. Hebu tuendelee, hebu tuendelee.
Anasema kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Kristo. Endelea.
Anasema maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo.
Ninyi Ninyi mliobatizwa katika Kristo, mliobatizwa
Mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo.
katika Kristo, mmemvaa Kristo.
Yeah. Hii kubatizwa hii ni kitu fulani so powerful. Mfano kama hapa wanaposema mliobatizwa katika Kristo, wengi huwa wanafikiri tunazungumza habari ya kubatizwa maji, kuzamishwa ndani ya maji. Labda wamedumbukizwa wote au wamemwagiwa maji kidogo.
Wamezamishwa hivyo.
Hatuko huko. Na hata Paulo wakati anaongea haya hakuwa anazungumza hilo. Hakuwa anahusisha hilo kabisa. Alipokuwa anazungumza juu ya ubatizo alikuwa anazungumza juu ya mauti.
Yaani kwamba sisi tumeingizwa ndani ya mauti yake. Kwenye Warumi ile 6 anazungumza habari okay.
Warumi. Ndio nilikuwa nataka niende hapo.
Yeah, anazungumza habari za Warumi 6. Ukianza kusoma mstari wa 3 nafikiri. Asema mfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake.
Tulibatizwa kwa mauti yake.
Yeah, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Sasa hapa penye ubatizo na penye pana siri kubwa sana sana. Na hata Paulo anavyoiongea hapa kwa Wagalatia, mimi ninavyoitazama, Paulo alikuwa anaongea habari za ubatizo wa Roho Mtakatifu. Lakini ubatizo wenyewe wa Roho Mtakatifu ni ule ambao Yesu anasema maneno ninayowaambia ni roho na ni uzima.
Ni roho tena ni uzima.
Sasa haya maneno ambayo alikuwa anaongea ambayo ni roho na ni uzima ndio ubatizo.
The baptism.
Ndio ubatizo. Watu wanazamishwa ndani ya hayo maneno. Kwa nini wanazamishwa ndani ya hayo maneno? Sababu Mungu amekusudia tabia yake, asili yake na mamlaka yake itokee kwa wale wanaomwamini.
Alafu unajua kitu kingine ni nini?
Yeah.
Watu walikuwa wanabatizwa mto Jordan.
Ndio.
Mtoni, at the river.
Yeah. Ndio.
Ndio wanabatizwa. Na wanabatizwa na maji.
Ndio.
Maji ndio yanayobatiza watu. Yeye anasema katika Yohana, anasema atakayeniamini mimi, kama maandiko yanavyosema, mito ya maji ya uzima itabubujika kutoka ndani mwake.
Yeah.
Yaani maana yake nini? Maana yake ni kwamba mtu atakayemwamini Kristo ndani mwake kutageuka kuwa ni mto, patageuka ni maji.
Yeah. Yeah. Maji yatageuka mto.
Ni maji ambayo yakiwa yanatoka yanaweza yakaenda yakabatiza watu.
Yeah.
Yaani maana yake nini? Maana yake ni kwamba mtu mmoja anaweza akaja akazama kwenye hayo maji.
Yeah.
Yaani mimi sasa hivi nikawa nakuambia kitu afu ukazama kwenye kile ninachokuambia.
Ndio. Yeah. Very true.
Ambia bwana, wewe vipi mbona sikuelewi? Sasa yani
Kwa nini nielewi?
nilikuwa nimezama kabisa bwana. Yaani nilikuwa nimezama. Yaani amezama kwenye nini? Amezama kwenye jambo alikuwa analifikiria.
Yeah.
Hakuna mwingine anaweza kuzama kwenye jambo alikuwa analisikiliza.
Yeah.
Anazama. Kwa hiyo hata haya maneno ya huyu mtu ambaye amemwamini Kristo, ambaye ndani mwake inabubujika mito ya maji ya uzima, anaweza akamzamisha mtu kwenye yale maji.
Ndio. Mito ya maji anaweza kubatiza. Yeah.
Na atakapomzamisha mtu kwenye yale maji, akiibuka yule mtu anakuwa amebatizwa.
Yeah. Kitu kingine,
Amebatizwa na nini? Amebatizwa na yale maji yaliyotoka ndani mwake.
maji, ile mito ya maji kutoka ndani ya yule mtu.
Ile mito ya maji ya uzima kutoka ndani ya yule mtu
Very powerful, sir. Very powerful.
inambatiza, inambadilisha.
Ndio.
In fact umembatiza na maji.
Ndio. Ndio.
Ndio maana kuna mahala sijui ni Petro sijui nani anasema washing by the water by the word.
Yeah, Waefeso.
Ni Waefeso eh?
Waefeso 5 anasema alipate kulitakasa kanisa kwa maji ya neno.
Waefeso.
Yeah.
Ehe. Apate kulitakasa kanisa kwa maji ya neno. Yaani manake maji yanayobubujika ndani ya mtu, a river of living water inatoka ndani ya mtu ili kubatiza watu, ili kuwazamisha watu kwenye yale maji, na wakiibuka wanakuwa watu wengine kabisa.
Maji ya neno. Yeah. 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 Yeah.
Anasema ninyi mliobatizwa katika Kristo.
Asante sana.
Yaani maana yake ni kwamba nyinyi mliezama kwenye maneno ya Kristo.
Maneno ya Kristo.
Sio kama umetuelewa vizuri. Ninyi mliozama kwenye maneno ya Kristo.
Natamani sawa uielewe hiyo kitu umeiongea.
Mna
Umeongea kitu very powerful. Yaani kwamba zamani walikuwa wanabatiza mto Yordani. Sasa hivi mto Yordani uko ndani yetu.
Mto Yordani uko ndani yetu, unatoka ndani yetu, mito ya maji ya uzima.
Unatoka ndani yetu. Yaani hivi mtu anapotusikiza anabatizwa.
Hivi anapotusikiliza anabatizwa, anazama kwenye hayo maji.
Anabatizwa. Anazamishwa ndani ya Yordani inayotoka ndani yetu.
Anasema ninyi mmekuwa safi kwa sababu ya maneno niliyowaambia.
Maneno niliyowaambia. Yeah.
Kwa hiyo hata ninyi mnakuwa safi, mnabatizwa, mnakuwa watu wengine kwa sababu ya maneno tunayowaambia.
Maneno tunayowaambia.
Yaani haya maneno tunayosema yanawabatiza, mnakuwa watu wengine.
Yeah. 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 Nilipenda hiyo saa.
Nani anazungumza, nafikiri sijui ni Samueli au ni Wafalme, anapozungumza kwamba roho ya Mungu itawajilia na nyie mtakuwa mtu mwingine.
Mtageuzwa kwa kitu kingine.
Samueli, yeah.
Samueli nafikiri Samueli wa kwanza 10 na ngapi pale, tageuzwa kuwa mtu mwingine.
14 sijui ni ngapi?
Ni Samueli yule aligeuzwa kuwa mtu mwingine.
Yeah.
Samueli wa kwanza 10:6.
16 ya.
Yeah. Anasema na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe yeah.
Na roho ya Bwana. Ndio hapa unakumbuka umesema kwamba maneno haya niyasema ni roho na ni uzima.
Na ni uzima.
Wanasema maneno ya Bwana yatakujilia kwa nguvu.
Yeah, yeah. Nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine,
Nawe utageuzwa kwa mtu mwingine, maana yake utabatizwa.
utabatizwa.
Sio umeingizwa kwenye maji. Roho wa Bwana
Roho wa Bwana ambaye anakujia kwa nguvu.
anaye anakujia kwa nguvu, kwa maneno. Kwa hiyo haya maneno tunayozungumza ni Roho wa Bwana ambaye anawajia kwa nguvu na anakubadilisha, anakubatiza wewe kuwa mtu mwingine.
Yeah. Yeah.
Ndio hicho anachozungumza huku Paulo kwa Wagalatia, anasema ninyi, sasa tuisome pale. Anasema maana ninyi nyote mliobatizwa, yani maana yake katika Kristo, yani mliosikia, mmemvaa Kristo.
I katika Kristo mmemvaa. Ni vazi.
Mliyesikia, ni vazi.
Ukisikia ni vazi, ukisikia haya maneno ni vazi, yani
Kristo ni vazi. Ukisikia hili vazi, haya maneno ni vazi, yani unavaa kabisa.
ni vazi, unavaa,
Unavaa na unamvaa Kristo.
hapo. Unavaa nini saa? Unavaa kuto kuharibika.
Unavaa. That is too much. Unavaa kuto kuharibika. Unajua unanipeleka kule Paulo anaongea na Wakorinto.
Ndio.
Anawaambia mimi sipendi sana nivuliwe, isipokuwa napenda niveshwe.
Nivikwe. Nivikwe.
Nivikwe. Hebu isome ile Wakorinto wa pili nafikiri 5.
Wakorintho wa pili 15, sio Wakorintho wa kwanza 15, Wakorintho wa pili imetawanyika tawanyika ile.
Nafikiri Wakorinto wa pili 5. Wakorinto wa pili nafikiri hiyo imetawanyika.
Yeah, ni sawa, ipo tano
Ili aongee Wakorinto wa pili 5 alizungumza hicho kitu.
ya mstari wa 4. Wakorintho wa pili 5 mstari wa 4. Nianzie mstari wa pili saa. Anasema maana katika nyumba hii twaugua, tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni.
Ya. Umesikia? Tukitamani sana kuvikwa, uvikwe nini? Mvikwe Kristo.
Kao letu litokalo mbinguni ambalo ni Kristo.
Kao letu litokalo mbinguni ambalo ni Kristo.
Hapo hilo kao lenyewe ni neno.
Ni neno.
Ai.
Yaani unajua watu wanasubiri sana haya makao yatatoka mbinguni. Ili kao
Mbinguni kuna makao mazuri.
mbinguni jama kuna makao.
Kuna makao.
Kao ni Kristo.
Kao ni Kristo. Ni Kristo.
Kao ni Kristo.
Ai.
Ambaye yeye anasema, hebu sasa isome vizuri utakuwa.
Anasema maana katika nyumba hii twaugua tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni. Ikiwa tukisha kuvikwa hatutaonekana tu uchi.
Unasikia?
Mtakuwa uchi. Ile kule
Ile anamwambia Adam, vipi mbona ukasema nimejificha?
Adam
Kwa nini? Kwa nini umejificha? Anasema nimeona niko uchi.
uchi. Nani aliyekuambia uko?
Nani aliyekuambia uko uchi?
Ai.
Nani aliyekuambia uko uchi?
Ya. Asi.
Nani aliyekuambia uko uchi? That's the point. Paulo anasema yani hebu isome tena isikie, isome tena isikie.
Anasema ikiwa tukisha kuvikwa hatutaonekana tu uchi. Tukisha kuvikwa, kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twaugua, tukilemewa, si kwamba tutataka kuvuliwa, bali kuvikwa.
Tukilemewa. Si kwamba tutatoka kuvuliwa, bali kuvikwa ili
Bali kuvikwa, ili kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima.
kimezwe na uzima.
Arebo sata baba.
Ushaiona hiyo? Ushaiona hiyo?
Yeah.
Ili kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima.
Mauti kimezwe na uzima. Yes sir. Yes sir. Kinamezaje na uzima? Ngoja, kuna neno ulisoma jana, alijaniacha salama lile neno saa. Ile Timotheo haijaniacha salama.
Timotheo ile. Kwa Timothy.
Haijaniacha. Timotheo wa pili nafikiri sura ya kwanza pale, kuanzia mstari wa kuanzia mstari sijui tusome wa 8 ule.
Ya kwanza ile.
Ila sana unaipata ule mtu.
Unaipata vizuri.
Anasema basi usione haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usione haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadri ya nguvu ya Mungu, ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadri ya makusudi yake yeye na neema yake.
Unaipata vizuri kule.
Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele, na sasa inadhihirishwa. Nini hiyo neema yake?
Ya, hiyo neema yake inadhihirishwa.
Inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo Yesu, aliyebatili mauti na kufunua uzima na kuto kuharibika kwa ile Injili.
Kwa ile Injili.
Kumbuka saa pale ulivyoongea, tumeongea kule kutoka kwenye Wagalatia ile kwamba waliobatizwa katika Kristo wamemvaa Kristo.
Waliobatizwa wamemvaa Kristo.
Tumepita kule kote kwenye mito, kwenye nini, kwenye nini, tunakuja kuibukia mahali ambapo kumbe Injili inapohubiriwa ndio inawavika watu.
Yeah. Ni vazi.
Ni vazi, ni vazi inawavika Kristo.
Injili ni vazi. Aha, ndio maana unajua, ndio maana Yakobo alimvika mwanae gauni, kanzu, mwanae mpendaye, ambaye mwanae akawa kiongozi.
Yeah, Yusufu. Ndio, yeah.
Si ndio?
Okay, yeah. Ile kwenye Mwanzo kule.
Ile kwenye mwanzo kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa ana prophesy, alikuwa anatoa unabii wa vazi la Kristo.
Vazi la Kristo.
Vazi. Lakini ukiacha mbali kama hiyo prophecy, hata Mungu wakati Adam na Eva wamekosea, walipovaa majani, wakati wanasema tuko uchi, wamejivika majani, akachinja mnyama.
Akawachinjia mnyama.
Ingawa haisemi mnyama gani, lazima ni kondoo, kwa sababu ndio mnyama wa Mungu ambaye alikuwa anachinja.
Ila inawezekana ni kondoo. Ndio mnyama wa Mungu ambaye alikuwa anachinja.
Yeah.
Kwa hiyo alichinja mnyama,
Na ilikuwa ni prophecy, alichinja mnyama.
akamvika Adam na Eva ngozi ya mnyama.
Ile ngozi ya mnyama. Yeah.
Kwa hiyo ile ngozi aliyovishwa siku ile ilikuwa ni Kristo.
Ilikuwa ni Kristo. Na ndio ngozi pekee ambayo inaficha uchi. Kama vile ambavyo mfano wa nguo zetu za leo tunavika uchi huu wa mwili. Uko uchi ule wa ndani, uchi wa kutokuwa na Mungu, uchi wa kutokuwa na lile vazi la utukufu. Kihalisi ni kama ni utukufu tu wa Mungu ambao uliondoka kwa Adam na Eva ukawafanya wajione wako uchi, kwa sababu from the beginning walikuwa wako uchi, hawakuwa na majani wanavaa, hawakuwa na ngozi wanavaa, walikuwa wako uchi. Kihalisi walikuwa wako uchi, ila sumu ilivyoingia ndani, ile knowledge ya ujuzi wa mema na mabaya ndio ikaonyesha, alo wewe ficha hapo, ficha ficha hapo.
Walikuwa wako uchi. Ficha uchi.
Adam naye akaficha na huyu naye akaficha, lakini hasa haikuwa uchi huo.
Okay.
Yeah. Sasa Kristo leo amefanyika vazi ambalo linafanya tusiharibike, ule uharibikao uvikwe kutokuharibika.
Yaani unavyozungumza hivyo nataka nirudi pale nimsomee huyu mwalimu mwanafunzi.
Wagalatia. Yeah.
Anasema kwa kuwa ninyi nyote, nasoma 3:26 wa Galatia. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Yeah. Ndio.
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo.
Katika Kristo mmemvaa. Yes sir. Yes sir.
Kristo ni vazi.
Ni vazi. Ni vazi.
Lakini hapo nyuma tumesema Kristo ni imani.
Ni imani.
Kwa hiyo Kristo ni vazi, Kristo ni imani.
La. Yeah.
Tuendelee.
Maana imani ni vazi.
Imani ni vazi.
Yaani hapo ukisema Kristo ni vazi, maanake kama Kristo ni imani, maanake imani pia ni vazi.
Kwa hiyo mtu ukiwa na imani maana yake umevaa vazi.
Umevaa, yeah, umevaa.
Umevaa vazi, umevaa kutokuharibika.
Umevaa kutokuharibika. Yeah, umevaa uzima.
Na sio tu vazi, umevaa kutokuharibika.
Yeah. Yeah.
Umevaa uzima.
Uzima, yes.
Umevaa umilele.
Yeah.
Umevaa kao kutoka mbinguni.
Umevaa kao kutoka mbinguni sasa. Mimi sijajua ninavyoitazama, ila nikitazama mbali zaidi naweza kuona hata kwa nini Paulo alipigwa mawe hakufa.
Umeona eh? Afu hiyo kitu unajua sijai kukaa nikaitafakari vizuri. Paulo alikuwa anapigwa, afu unajua ulikuwa ukipigwa mpaka isadikishwe umekufa.
Umekufa.
Nilikuwa naangalia ile movie ya nani ya nini ile AD Kingdom and Empire.
Okay.
Sasa wakawa wanaonyesha jinsi gani unathibitisha kwamba mtu amekufa. Gonga mifupa ikivunjika bila kukema maana amekufa.
Mifupa ile miguu kuvunja
Lakini ukigonga afu maana yake ni kwamba hajafa.
aka
Lazima afe kwa sababu issue ni kuangikwa mtini mpaka kufa.
ase mpaka kufa,
Ukiwa hujafa maana yake adhabu haijatimia. Kama hujafa unaachwa mpaka ufe.
mpaka ufe, wanakuua pale, ili hakikishe umekufa.
Au wanatafuta namna wanakuua. Kwa hiyo ili uhakikishe umekufa. Lakini Yesu unajua yeye hawakumvunja kwa sababu ya unabii. Unajua nabii, ndio maana nasemaga siku zote kwamba Kristo ametupa kitu kikubwa sana.
Yeah. Ndio.
Ametupa nguvu ya unabii. Unabii ni lazima utimie.
Yeah.
Unabii ni lazima utimie. Nabii tu alitamka, alisema hata acha mifupa yangu ivunjwe.
Ivunjwe.
Na kweli wakati yule Mroma hajui chochote kuhusu prophecy.
Lakini alikuwa anatembea ndani ya bila yeye kujijua,
Lakini alikuwa anatembea ndani ya prophecy. Alipofika pale anataka kuvunja mifupa, akuvunja mifupa.
hakuvunja.
Akuvunja mifupa.
Ni kama sasa unavyosema hivyo, hata ipo kwenye hiyo Daudi anasema kwamba yule niliyekula naye ameniinulia kisigino, sijui kitu kama, yani kama amenigeuka, amenisaliti, ambayo alikuwa anamuongea Yuda.
Ya. Kama amenigeuka, Anamwongelea Yuda ya.
Inawezekana Yuda hata kuwa anajua hiyo kitu.
Alikuwa hajui hicho kitu, lakini ni prophecy ilizungumzwa.
Yeah. Ndio.
Prophecy ilizungumzwa. Na nilikuwa naangalia ile movie, yani kuna mtu alizungumza
Ndio.
kusisitiza kwamba yule mtu asivunjwe miguu.
Ndio. Okay.
Kuna mtu alizungumza, alimzungumzisha yule wale maaskari wa Kiroma kwamba huyu asivunjwe miguu.
Alizungumza hiyo kitu.
Akamwambia una uhakika gani kwamba huyu amekufa? Akamwambia amekufa. Yule askari alipoambiwa amekufa akasema okay, kama amekufa nitajua. Akachukua ule mkuki akauchoma ule chu.
Akachoma ubavuni.
Alipotoa namna Yesu ulivyochomwa pale, Yesu akushtuka. Yaani maana yake ni kwamba sasa amekufa. Na pale ndio ikadondoka ikamwagika maji na damu.
Amekufa na damu.
Yeah. Grace Product, vipodozi ambavyo vina chemical hatarishi kwenye ngozi yako, hata kwa watoto. Jali muonekano wako na familia yako. Tunapatikana kote nchi nzima, kwenye maduka yote ya vipodozi na famasi. Yeah. Grace my baby Gardena, mafuta ya watoto. Grace avocado kwa nywele lika zote. Grace Herbal shampoo, tumia zoa zoa. Grace gari tunayo, honey lotion tunayo. Grace zoa zoa lotion. Grace zoa zoa so. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product. Zoa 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 lotion, zoa zoa sabuni. Hello, mimi naitwa Linux Sande Mjada, JJ Jada, the VOA. Kwa kuijali ngozi yangu na kuipenda, natumia bidhaa kutoka Grace Product. Na kwa kuwa pia naipenda familia yangu na nyinyi rafiki zangu, kwa hiyo nawahusia, tumieni bidhaa bora kabisa kutoka Grace Product. Zoa Zoa ndiyo habari ya mjini.
Kwa sasa Warumi ndivyo walivyokuwa wanathibitisha.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo hata Wayahudi na wenyewe nao walikuwa ukipigwa mawe lazima ithibitishwe kwamba umekufa, ndio wanakuchukua wanaenda kukutupa.
Ndio. Kwamba umekufa. Kukutupa, yes.
Na Paulo ilikuwa hivyo hivyo, wanapiga wanathibitisha kwamba amekufa.
Yeah. Amekufa. Ndio naenda kutupa huko.
Ndio maana mara fulani anasema kwa habari ya kufa nimekufa mara nyingi.
Ndio, ndio.
Si amesema mara fulani Paulo amesema kwa habari ya kufa nimekufa mara nyingi.
Paulo ameongea mara nyingi.
Sasa sio kwamba alikufa watu wanafikiri alikufa kimaandiko. Alikuwa anakufa kweli.
Yeah, yeah.
Alikuwa anakufa kweli.
Yaani
Lakini wakienda wakitupa, kesho wanamkuta yuko town.
jamaa anainuka tena.
Kwa nini? Kwa sababu ya ule uzima.
Uzima. Amevaa, yani anasema shati ya sharti kwamba kile kiharibikacho kivae kuto na kile kinachokufa kivae kutokufa, ambayo ndio Paulo alikuwa kimezwe na kutuko na uzima.
Kivae kutokuharibika na kile cha mauti kivae kutokufa. Kile kitu cha kukufa kimezwe na uzima.
Kwa hiyo ina maana Paulo ni kama alikuwa amevaa hiyo
Paulo alikuwa amevaa hiyo.
kwa njia ya Injili,
Kwa njia ya Injili alikuwa amevaa kutokufa.
kutokufa, kutokuharibika.
Alikuwa amevaa kutokuharibika. Yaani wanamharibu kabisa, wanapasua pasua kila kitu. Wakimtupa huko, kesho wanakuta yuko town anaendelea na Injili.
Unajua sasa ukisema hivyo unanikumbusha kuna mtu mmoja aliwahi enda huko Israeli na akapata pata historia zile. Akawa anaongea kwamba unajua hata Yesu wanasema hii kama ile picha ile ya The Passion ile, mpaka Wayahudi wakalalamika nini kwamba sisi sio wakatili hivyo, lakini wanadai kwamba ni kweli, wanadai kwamba Yesu alipigwa, alichakazwa, yani alichakazwa, haikufikia bado.
Passion of Christ. Sio wakati yaani alichakazwa kweli kweli. Hata ile passion haikufikia.
Lakini ukimuona Yesu wakati amefufuka, alikuwa na alama za mikononi na miguuni na ubavuni, hapa alipochomwa.
Na miguuni. Bas, lakini hakuwa na alama sehemu zingine.
Kwa nini? Ule uharibikao ulivaa kuto kuharibika.
Imevaa kutokuharibika
Kwa nini kama kule kuharibika kote kulifanya nini?
kulipotea.
Kulitoweka. Mfano, kuna mtu mmoja alikuwa anashuhudia ilitokea hayo maono ni kama alikufa, alivuma sana kipindi fulani cha nyuma, miaka nyuma, sitataka kumtaja jina. Ni mtu alikuwa ameokoka. Alikaa na wakati anachukuliwa kuonyeshwa hayo maono akamwambia msinizike kwa sababu mimi sijaondoka. Kwa hiyo alipokuja kurudi akakuta mwili nasikia ukiwa huko kwenye, yani funza na nini kabisa kwenye mwili. Ilo unasema alipopiga chafya kurudi kwenye mwili, alivyofanya mikono ile hivi kuwa kunguta wale funza. Yani alipokuwa akifanya hivi, ghafla ule mwili una change.
Yaani unamezwa na uzima.
Unamezwa na uzima.
Amerudi na utukufu fulani ambao alikuwa akikung'uta zile funza akizimwaga hivi, yani mwili huko haoni kidonda, haoni chochote. Hivi vitu tunavyoongea ni kama utani, lakini ni vitu very serious. Kwa sababu unajua ukifuatilia ile ya Paulo ambayo tulikuwa tunaongea alipigwa mawe, hakwenda hospitali kukandwa.
Ni vitu vipo. Hospitali gani kwanza? Hospitali zote ni za hao wa nani, wa Mafarisayo na wa Roma.
Na Warumi, yeah.
Paulo anaendaje hasa?
Anaendaje?
Ni adui.
Ni adui. Alafu sasa wanafunzi, ukisoma tu hiyo story, hatutasoma, iko kwenye Matendo. Walipomburuza wakampeleka huko pembeni ya mji, inasema kwamba wanafunzi walipomwangalia wakaona kwamba ameshakufa.
Yeah.
Yaani wamethibitisha kwamba amekufa. Wakawa wamemzunguka, nafikiri wanashauriana kwamba sasa tunafanyeje na mtume na mwili wa mtume. Ghafla akashangaa jamaa, sijui mkono ulianza kutikisika, sijui mara jamaa kainuka akakaa. Maandiko yanasema akaondoka kaenda akapumzika sijui kwa Lydia, baadaye akarudi akawatia moyo kanisa, alafu kaendelea na safari zake. Kwa nini? Ule wakufa umevaa kutokufa.
Ne, kutokufa.
Anasema kwenye ile, napenda hii Timotheo tuliyoisoma, anasema kwa ile injili, kwa ile injili.
The gospel.
Kwa hiyo kumbe injili hii inabidi tuzungumze na kanisa. Kanisa, wakati wote unapotaka kuthibitisha kwamba hii ni injili ya Mungu inayohubiriwa, yenyewe hufunua Kristo. Inamfunua Kristo kwa njia gani? Kwa njia mbili, kwa ule uzima na kuto kuharibika.
Kutokuharibika.
Yaani lazima injili ifunue hayo ya
Yaani lazima izungumzie hicho. Lazima izungumzie. Yaani kila ikizungumzwa, yani ukisikia inavyokuja, unasikia jinsi inavyoleta uzima.
inavyoleta uzima na kuto kuharibika.
Kuharibika.
Na tunavyozungumza uzima, hii tumezungumza ni part, hii ni sehemu ya uzima, yaani hii ya kifo, ya mwili, ya kupigwa, ya kushambuliwa ni sehemu. Hata Yohana yule mtume Yohana ambaye ameandika Ufunuo, yule naye alivaa uzima. Kuna wakati walimkaanga kwenye historia, wanasema walimkaanga kwenye mafuta. Wamemaliza kukaanga ile mafuta yamekauka, wanakuta jamaa katulia tu ndani ya lile pipa.
Hana hata tatizo.
Hajaiva, hajafanya chochote.
Yuko sawa sana sana, alikuwa anakula air condition.
Yuko yaani anakula ya condition jamaa. Wakamchukua wakamtupa kwenye kisiwa cha Patmo. Ndio kule sasa akaonyeshwa yale maono ambayo aliandika kwenye Ufunuo. Na kule walimtupa afe kwa njaa. Ndio ile uliokuwa unaizungumza Jumapili iliyopita kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Bali kwa kila neno. Maana alitupwa kwenye kisiwa cha Patmo, afu hana mkate, hana nini, hana samaki, hana chochote.
Yeah. Hana mkate. Yes. Yeah. Lakini akaishi kwa neno.
Kwa neno, na akapokea ma revelation.
Yes. Yeah. Anasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Bwana akaniambia panda mpaka huko juu nikuonyeshe. Ah, ninapenda. Yaani alikuwa kwenye rem fulani ya roho, lakini Bwana akamwambia hiyo rem huwezi kuyaona nayotaka uyaone.
Unajua inanileta mpaka kwa kina Danieli, kina Shadrach, Meshach na Abednego.
Eh? Yes. Ndio. Ya.
Inanileta mpaka hapo kwamba wanatupwa katikati ya moto.
Ya moto. Moto.
Moto mkali ambao hata wale waliowatupa waliliwa na huo moto.
Walikufa.
Lakini wale jamaa wameingia katikati ya moto afu wanatia story. Kwa nini? Walivaa kuto kuharibika.
Walivaa kutokuharibika.
Yaani kwamba wamevaa namna ambayo moto hauwezi kuwachoma.
Hawezi.
Yaani wapo, moto hauwezi kuwachoma, ndio walivyovaa.
Ase. Wao wenyewe ni moto. Maana sema Mungu wetu ni moto ulao.
Mungu wetu ni moto ulao.
Anakula kwani neno.
Yeah, katikati ya moto wao wanatembea, wanazungumza, wanapiga story.
Yes. Yes.
Ndio huyo Mungu tunamzungumza.
Na ndio huo uzima, na ndio huko kuto kuharibika tunakosema.
Na ndio huo uzima. Na huko ndio kuto kuharibika tunapokuzungumzia.
Na mtu anavaa vipi kwa Injili?
Yeah.
Anaivaa vipi kwa Injili? Kwa kuamini Injili. Basi.
Yes.
Maanake unavyosikia haya maneno na kuyaamini, moja ya vitu vinafanyika kwenye maisha yako, unavaa kuto kuharibika.
Yeah, unamvaa, anasema, maana amesema hapa, amesema maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo.
Mara nyingi pia mzee, yes. Yeah, katika Kristo mmemvaa Kristo.
Kumvaa Kristo maana yake umevaa kuto kuharibika.
Kuharibika. Umevaa uzima.
Umevaa uzima.
Na saa unajua unavyoendelea mimi unanitibua kweli. Kwa sababu ukishavaa uzima, huu uzima tunaoongea hapa, una deal na kile kitu ambacho Mungu alikisema kule kwenye Mwanzo. Ile yote anayosema kwamba utajifungua kwa uchungu, utakula kwa jasho. Vile vyote majibu yake, jibu lake ni hilo.
Liko hapa.
Jibu lake ni huo uzima. Injili inapokuvalisha uzima, unatoka kwenye kula kwa jasho, unatoka kwenye kujifungua kwa uchungu, unatoka kwenye ile tamaa, yani unahama kabisa.
Unahama. Unahama complete.
Injili ndio dawa ya hicho kitu. Ndio dawa kabisa. Nafikiri next time tukipata muda tutaiongea hii sehemu hii.
See. Yeah, tutaendelea
Yaani uzima unavyojibu hapa.
kabisa.
Kabisa.
Amen.
28.
Tuendelee na Galatia mstari wa 28. Anasema hapa hapana Myahudi wala Myunani,
Wala Myunani. Yaani hapa manake sasa biashara ya kabila fulani inakufa.
lina Mungu lenyewe au taifa fulani lina Mungu,
Inakufa. Manake hakuna Myahudi wala Myunani.
inafia hapa.
Yaani manake hakuna Myahudi wala mataifa.
Asante. Hakuna Myahudi wala mataifa. Anasema hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke.
Hapana mtumwa, mtu huru. Maana ninyi nyote
Hii saa hii na yenyewe ya kuiangalia mtu mume wala mtu mke.
hapana mtu utu. Unajua mimi nikisikia hii hapana mtu mume wala mtu mke,
Wala mtu mke. Yeah.
namuona Paulo tu jinsi alivyoelevuka baadaye.
Yeah. Hapo sasa now you are talking, sir.
Namuona tu Paulo ambapo tongotongo zilipokuwa zimemtoka akaanza kuyaona mambo yalivyo.
Now you are talking, sir. Unasema kitu. Yeah, yeah.
Ndio maana anaandika hivyo.
Yeah, yeah.
Ila kuna mahala aliwahi kuandika sitaruhusu mwanamke aseme.
Yeah, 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 yeah.
Ushaniona?
Ndio.
Ashasema sitamruhusu mwanamke aseme.
Yeah.
Mwanamke anyamaze kimya, amsikilize mumewe nyumbani.
Nyumbani. Yeah.
Umesikia?
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anamuona mwanamke.
Hakuwa anamuona Kristo
Alikuwa hamuoni Kristo, alikuwa anamuona mwanamke.
mwanamke. Na akawa na deal na mwanamke
Ila sasa inaonyesha ni jinsi gani Paulo baadaye alivyookoka.
alivyotoka huko.
Yaani katoka kabisa. Kwa ila kanisa bado mmekwama. Yaani kanisa wengi bado mmekwama. Kwamba bado mmekwama kwa Paulo alivyosema hata mruhusu mwanamke kuongea.
Yeah, now you are talking, sir.
Wakati Paulo anaongea hata mruhusu mwanamke kuongea, alikuwa bado hajajua kwamba kuna mwili, kuna Kristo.
Yeah.
Kuna Kristo, ukimvaa huyu Kristo unakuwa mtu mwingine.
Tena kama unakumbuka kule nyuma kuna sehemu tuliongea kwenye series zetu, tukasema tena amui watu mnakuwa mtu mpya mmoja.
Mnakuwa mtu mpya mmoja.
Kwa hiyo ina maana hata huyo mwanamke naye amekuwa mtu mpya mmoja.
Mmoja.
Come on, sir.
Yaani hakuna mtu mke wala mtu mume. Kuna mtu mmoja mmoja ambaye sio mwanamke wala sio mwanaume.
Mtu mpya mmoja. Sio mwanamke wala sio mwanaume. New creature.
It's a new creature.
New creature.
Kwa hiyo huwezi kumwambia huyu new creature kwamba sitaki uongee.
Yeah.
Sitakuruhusu uongee. Umruhusu vipi kuongea? Huyu ni one new man. Ni mtu mmoja mpya.
Ai!
Unamkataliaje asiongee?
Namuelewa sasa hivyo unavyosema mzee Onema, namuelewa hata Paulo anavyoongea kwa Wakorinto kwamba Kristo tulimtambua hivyo zamani katika mwili.
Tulimtambua hivyo, lakini sasa hatumtambui hivyo kabisa.
Sasa hatumtambui hivyo tena. Maanake hatumtambui katika mwili, hatumtambui katika maana ya mwanamke, hatumtambui katika maana ya mwanaume.
Kabisa.
Nimependa hiyo.
Ndio hii Paulo
Nilikuwa nimekuvuta shati hapo, niliona unataka upite haraka.
na kweli nilikuwa napita wima, ila ni vyema umeiona kwamba hakuna mtu mke wala hakuna mtu mume.
Yeah, yeah. Mke, mtu, mume. Yeah. Na hii ukifuatilia sana kwenye doctrine ya Wayahudi unaona mwanamke alipotengwa.
Yeah. Kabisa.
Hata kwa nyinyi yes, kwa ninyi watazamaji wetu unaweza ukaielewa namna mwanamke alikandamizwa.
Hata kwenye hesabu hakuwepo.
Hata leo inaleta haya mambo ya maandamano ya wanawake, haki sawa na nini, kwa sababu ya ile doctrine ya Torati.
The law.
Unaweza ukaona hata wakati mwanamke wanasema wamemleta kwa Yesu, wanasema amefumaniwa, anazini.
Yeah.
Mimi moja ya swali muhimu huwa najiuliza pale, nasema hivi mwanamke anajizini mwenyewe?
Hivi ilikuwaje? Afu wanasema tumemkuta.
Alikuwa anazini kwa ndoto. Yes, lady handed.
Na sheria inasema wawili lazima wathibitishe.
Yeah. Yeah.
Manake wawili wamethibitisha kwamba yule mwanamke alikuwa na mtu mwingine.
Yeah.
Yule mtu mwingine yuko wapi?
Yuko wapi? Torati yule imemtoa.
Torati imemtoa. Manake nini? Manake Torati ni tenganifu.
Ni mbaguzi.
Torati ni mbaguzi.
Mbaguzi.
Torati ilimbagua mwanamke wazi wazi.
Wazi wazi.
Wazi wazi tena makusudi.
Makusudi kabisa.
Na haikumtambua kabisa, wala haikuwahi kumjua kwamba ni mtu.
Kabisa. Ya kabisa. Kabisa sasa. Torati imemtupa nje mwanamke kabisa. Ndio maana Paulo anavyoiandika hii, yani alikuwa yuko anajua nini anakipiga, anajua nini anashambulia, kwa sababu anajua ule utamaduni wa Wayahudi ulikuwa umekaa vipi kuhusu mwanamke, ulikuwa unamtazama vipi mwanamke.
Yeah.
Mwanamke hakuwa kitu cha maana kwao. Mwanamke alikuwa ni kitu cha kutengwa, mwanamke alikuwa ni kama kitu cha ziada ambayo pia imeathiri sana mataifa sasa. Yaani kuna namna unamuongea mwanamke. Kuna wakati ukisikia wanawake wanavyosema wanapambana kwa ajili ya haki zao, kuna wakati ina make sense wanachosema. Ingawa nao kuna wakati wanapitiliza sana, yani wanaingia kwenye mtego wa kupitiliza kwenye kile ambacho wanatakiwa nani. Lakini unavyoona Paulo mpaka anafika mahali anasema hakuna mwanamke wala hakuna mwanaume. Yaani analeta ile hali fulani ya kutukusanya mahali pamoja, kuwa na mind fulani kuhusu Kristo. Yeah.
Yani mwanamke alifika mahala alionekana ni kitu cha ajabu, hadi system zake za kawaida kabisa zilikuwa zinaonekana ni najisi, kwamba anavuja.
Ndio. Yeah. Ni najisi, yes.
Ule uumbaji wake, maumbile yake.
Maumbile yake ana bleed.
Ya. Yanamfanya awe najisi.
Anafanywa awe najisi, eti akiwa na bleed eti haruhusiwi kuingia mjini.
Hekaluni.
Yaani haruhusiwi kukaa na watu.
Haruhusiwi kukaa na watu, atawatia unajisi.
Atawatia unajisi.
Ya. Ni kweli, yani unachosema hata yule mwanamke ambaye alikuwa ana ile ugonjwa
Anavuja bila kusimama. Alitengwa nje ya mji.
Alitengwa mbali.
Mpaka ikate.
Kwa hiyo ina maana mpaka kuingia pale na kugusa pindo la Yesu aliriski maisha yake.
Aliriski sana.
Kwa sababu angemgundua alikuwa anapiga mawe mpaka afe.
Lazima angekuja ni najisi. Kitu chochote najisi lazima wakipige mawe kife.
Ase. Sasa naweza kuona ule uzito wa kwa nini. Unajua kuna wakati Paulo anaandika maneno, tusipojua ile culture ya kwa nini Paulo ilikuwa inampeleka kuandika hivi, tunapoteza kuona uzito wa kile alichokuwa anakiongea.
Yeah.
Sisi kwetu kwa sababu leo unakaa tu kama chechi, unakaa na mwanamke, unafanya nini, inaonekana kawaida, lakini kwa Wayahudi haikuwa hivyo kabisa.
Na mwanamke unakaa naye hapo. Haiko hivyo. Au kwanza hata kukaa pamoja haiwezekani. Yaani inakuwa kama kule kwetu Kuriani.
Manake anakaa huko, anaishia huko.
Mwanamke anakaa huko. Mimi unajua nikiendaga na mke wangu Kuriani wanashangaaga sana.
Ndio. Unafanya kitu tofauti.
Yaani nafanyaga vitu tofauti na wao.
Unafanya Kristo, unafanya Kristo.
Nafanya Kristo. Yaani sehemu ambayo mimi nimekaa na baba, mke wangu ndio anakaa hapo. Lakini mama zangu wote wengine isipokuwa mamangu mzazi, mama zangu wengine wote huko.
Huko.
Wala waoni.
Watakuwa wanasema uzungu, uzungu unawaharibu mjini huko.
Yeah.
Uzungu unawaharibu. Ni Kristo anawaharibu.
Kwa hiyo yani ni hiyo mentality yote imetokea huko.
Ya.
Kwamba mwanamke sio kitu. Sasa Paulo anakuja anasema hakuna mtu mke wala mtu mume katika Kristo, bali kuna mtu mmoja mpya, one new man in Christ.
Wala mtu mme katika Kristo. Mtu mpya mmoja. Ya.
Anasema hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
Ndio, ndio. Wala huru. Ya. Ya. Mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Wote mmekuwa mmoja.
Wote tumekuwa mmoja.
Ili neno kubwa.
Wote tumekuwa mmoja.
Mmoja.
Mimi sijui kama wanaelewa vizuri.
Ya, wote tumekuwa mmoja.
Wote tumekuwa mmoja. Mmoja, yani nikisema mmoja, wote tumekuwa mmoja.
Mmoja. Ya, wote tumekuwa mmoja katika Kristo.
Hebu rudia tena.
Wote tumekuwa mmoja.
Wote tumekuwa mmoja.
Ya. Wote tumekuwa mmoja katika Kristo.
Yaani wote tumekuwa mmoja. Yaani Myahudi katika Kristo, Myahudi na Myunani amekuwa mmoja.
Ya.
Mgiriki, Mtanzania na Mganda na Mmarekani wamekuwa mmoja katika Kristo.
Mgiriki, ya, amekuwa mmoja. Mmoja katika Kristo.
Mume na mke wamekuwa mmoja katika Kristo.
Mmoja katika Kristo.
Hawapo, sio wawili tena. Unajua kuna ile neno unasemaga,
Mzungu na Mwafrika wamekuwa mmoja katika Kristo.
wamekuwa mmoja katika Kristo.
Mzungu na Mwarabu wamekuwa mmoja katika Kristo.
Amekuwa mmoja. Yaani kila kitu kimekuwa mmoja katika Kristo.
Hem, twende mbali zaidi sana. Mpalestina na Myahudi na Mwisraeli.
Mpalestina na Muisraeli. Unajua mpaka leo mimi nashangaga wa Palestina mpaka nani wa Israeli mpaka leo hawajakiona hichi kitu.
Yeah. As kwa sababu wamekataa Kristo yule, sio wamemkataa Yesu.
Mpaka umvae Kristo.
Yes, mpaka umvae ukimkubali Yesu unamvaa Kristo.
Na ukishamvaa Kristo unamkuba, wote ni wandugu.
Ukimvaa Kristo unawaona hawa wote. Wote unaona kwamba ni ndugu. Wasingekuwa wanawapiga hao kwa sababu ungewaona ndani ya Kristo kwamba ni ndugu zao.
Lakini yako mataifa makubwa, Apostle, yako mataifa makubwa kabisa yamemvaa Kristo.
Ya, kama Wamarekani wana watu wengi lakini wanashabikia.
Wamemvaa Kristo.
Lakini sasa kwa hii tunayosema ina prove kwamba hata huyo Kristo ambaye wanamsema inabidi tuongee tena mara ya pili kwao. Kwa sababu kama yes, ni injili nyingine.
Inawezekana ni injili nyingine. Ile ambayo tumeizungumza huko nyuma.
Haimfunui Kristo huyu tunayemsema. Kwa sababu huyu Kristo anawaleta watu kuwa mmoja. Ni kama kuna lile jambo ulikuwa unaliongea lile limeruka kwenye mitandao la yule mtu sijui kanisani alirushwa kwenye, nafikiri kwenye grupu la sala Isaya Neema. Yule mwenye alikuwa anaenda kwenye familia mbili tofauti.
Okay.
Alafu familia moja ikasema usiende kwa wale kanisani, tumeambiwa kwamba ile familia ni wachawi.
Kwa sababu
Sasa unaweza ukaona kama hiyo hali ya namna hiyo ya kutenganisha ambayo sio hali ya Mungu.
Ya kutenganisha. Sio hali ya Mungu.
Kwa sababu Mungu sio mtenganishi. Mungu ametupa huduma ya upatanishi, sio ya kukaa pamoja, sio kutenganishwa.
Kukaa pamoja.
Na kihalisi labda hata wewe unayetufuatilia, hata mtu angemsema mchawi analala wiki ya kwanza analala Sumbawanga, wiki ya pili analala Bagamoyo, wiki ya tatu analala Tabora, wiki ya nne analala Kigoma. Hawezi vuka pendo la Kristo.
Haiwezekani.
Yaani hawezi penya pendo la Kristo. We mpende tu kwa pendo la Kristo.
Unajua kuna mahala unaposema hivyo
Yeah.
kwenye Warumi.
Ndio.
Twende pale kwenye Warumi uone kitu fulani.
Warumi ile. Ehe.
Warumi 8.
Okay.
Ulipozungumza pendo la Kristo umenitibua kidogo ndani.
Najua huku ya hii moyo kabisa, huu ni moyo sasa.
Umepaona pale? Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Ya Warumi 8 tuanzie 31.
Tuanzie 31. Basi tuseme nini juu ya hayo?
Ehe. Mungu akiwapo upande wetu ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki.
Yeah.
Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea.
35.
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Ni nani? Mimi leo nataka nipigie mistari hivi vitu.
Mstari. Yeah. Ni nani?
Ni nani? Yaani amejaribu kueleza vile vitu ambavyo vinaweza kukutenga.
Yes. Vinaweza kukutenga wewe na upendo wa Kristo.
Cha kwanza kabisa ambacho kinaweza kukutenga na upendo wa Kristo, dhiki.
Dhiki. Amesema dhiki pale.
Dhiki inaweza, haiwezi.
Inaweza, yeah.
Shida.
Shida,
Shida inaweza, haiwezi.
adha,
Adha. Adha inaweza, haiwezi.
njaa, yeah.
Njaa. Njaa inaweza, haiwezi.
Uchi.
Uchi. Unajua kuna wakina dada wanavaa vinguo vifupi. Wanavaa vinguo vifupi. Wengine hawavai kabisa, yani anavaa tu anaingia zake mtaani.
Basi.
Lakini mtu anaanza kuzungumzia habari ya uchi na Kristo. Angalia, angalia, angalia. Yani
Kwani dunia imeisha? Wanasemaga dunia imeisha.
dunia imeisha. Angalia, angalia walivyovaa. Yaani kwamba dhambi, kwamba wametengwa na Kristo kwa sababu tu amevaa kimini chake, basi inaonekana nyekundu.
Hivi sasa angepewa ufunuo wa Adamu na Eva wakati wako kwenye bustani ya Edeni, angefanya
I say. Sasa eti sasa mtu tu amevaa kanguo ameonekana, sio kwamba hata uchi wake umeonekana, inaonekana.
angefunika macho.
Alafu unajua wanasemaje? Natutia unajisi. Sasa hapo kinachomsumbua ni nini huyu mtu?
Tamaa.
Tamaa, uzinzi.
Ni tamaa tu, ni tamaa tu.
Uzinzi tu umemjaa.
Yeah.
Angekuwa hana uzinzi hamna shida.
Anasumbuka ndani.
Nisemaga wakati fulani, hebu watu waende mabichi. Mabichi huko wakaone.
Wakaone. Wakaone.
Kuna bichi moja nilienda Marekani.
Iwasaidie kidogo.
Na?
Inaweza ikawasaidia.
Tena sio Marekani. Marekani. Kuna bichi moja nilienda Marekani, California.
Ndio? Yeah.
Hilo bichi nilienda California.
Ni shida.
Inaitwa Santa Veronica. Sio, kuna bichi moja California nilikwenda. Kitu nilikikuta kule. Nikasema
Bustani ya Eden.
yani wale walokole wangu kule wangekuja huku. Yaani kila wakati wangesema shindwa shetani, shindwa shetani, shindwa.
Amna, amna, samna.
Sijui.
Unafikiri wasema shindwa? Pale akiangalia hivi si mzee wa kanisa hayupo, mchungaji hayupo. Kwani huko si watu wanaogopa wachungaji na mzee wa kanisa? Huko watu wanamaliza tu.
Sasa kama hawa wanavaa tu vimini hapa mjini, wanasema wanawatia unajisi.
Yeah.
Unajua wanavyosema wanawatia unajisi maana yake nini? Labda wanawasimamisha. Tuzungumze tu wazi wazi.
Wanawafanya wa stimulate.
Wanasisimka. Sasa kama mtu tu amevaa kimini, unasisimka.
Yeah.
Ukienda hapo kwenye Santa Monica, sio inaitwa pale Santa Monica.
Kwenye hiyo beach.
Ukienda kama beach ile California na Santa Monica, ukakuta watoto wa kike wamelala.
Wapo tu.
Wapo tu namna hiyo, yani wamevaa tu vibikini vyao wamelala namna, yani hawana hata wasiwasi. You know, yeah, hello, hi. Hi, vitu kama hivyo.
Halo.
Utafanya nini? Afu utaniambia hao hawaendi mbinguni.
Unaweza ukatoka pale ukapanda mlimani.
Sasa anasema au uchi.
Yeah.
Uchi ndio utanikosesha na upendo wa Bwana.
Na upendo wa Kristo.
Au hatari.
Yeah.
Wewe kitu gani unakiona hatari sana?
Yeah. Hatari yoyote unaiona hatari.
Hatari yoyote unayoiona au upanga.
Au upanga.
Kitu gani kitakachonitenga mimi na upendo wa Kristo? Hakuna.
Hakuna kitu.
Kwa hiyo hata huyo mchawi aweje?
Hawezi kukutenga.
Hawezi, hawezi, hawezi.
Hana nguvu ya kupenya hapo. Sasa ukienda juu zaidi sasa hilo unaloliongea huku mbele huku Paulo ndo kapiga juu zaidi. Ukianzia ile 38 asema maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba
Maana ngoja nitie na kabisa na nani Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti ai kama paa, wala mauti,
kwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti sio uchawi. Hiyo mauti anaiongea ambayo hata wachawi wenyewe wanaiogopa. Ila pendo la Kristo anasema nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo Wala yatakayokuwako, wala wenye uwezo, wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe kinginecho chochote
wala mauti. Chochote akiwezi kukutenga na upendo wa Kristo.
hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo.
Hivi watu wameelewa? Hivi watu wameelewa nguvu ya Kristo? Alafu kuna mtu anasimamaga kanisani anasema tunakutenga.
Unaanzia wapi?
Unaanzia wapi kumtenga mtoto ambaye amependwa na Kristo?
Ya, unaanzia wapi? Unaanzia wapi sana?
Anasema wala kitu chochote. Maana yake ni kwamba wala mchungaji,
Hakitaweza.
Yeah. Grace Product, vipodozi ambavyo vina chemical hatarishi kwenye ngozi yako, hata kwa watoto. Jali mwonekano wako na familia yako. Tunapatikana kote nchi nzima, kwenye maduka yote ya vipodozi na famasi. Yeah. Grace my baby Gardenia, mafuta ya watoto. Grace avocado kwa nywele lika zote. Grace Herbal shampoo, tumie zoa zoa. Grace gari tunayo, honey lotion tunayo. Grace zoa zoa lotion. Grace zoa zoa so. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product. Zoa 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 lotion, zoa zoa sabuni. Hello, mimi naitwa Linex Sanden Jada, JJ Jada, the VOA. Kwa kuijali ngozi yangu na kuipenda, natumia bidhaa kutoka Grace Product. Na kwa kuwa pia naipenda familia yangu na nyinyi rafiki zangu, kwa hiyo nawahusia, tumieni bidhaa bora kabisa kutoka Grace Product. Zoa Zoa ndiyo habari ya mjini.
Kiumbe anasema chochote hakitaweza.
wala padri, wala kiumbe chochote hakitaweza kumtenga mtu na upendo wa Kristo.
Kuna mtu anaweza akawa anatufuatilia alitengwa.
Yeah.
Yasikia haya maneno vizuri mzee wa Neema anavyoyaongea. Yasikie vizuri haya maneno mzee wa Neema anavyoyaongea kwamba wala kiumbe chochote
Chochote
hakitaweza kukutenga.
hakitaweza, kwa cheo chake, kwa jina lake, hakitaweza kututenga na upendo wa Kristo.
Hakitaweza.
Sasa kule juu anasema maana yeye ndio aliyekufa. Amekufa kwa ajili gani? Amekufa kwa sababu amenipenda.
Ya!
Sasa wewe utanitengaje? Yaani utawezaje kunitenga na huo upendo?
Unawezaje? Unawezaje kunitenga na huo upendo?
Unawezaje kunitenga na huo upendo?
Unaanzia wapi kunitenga?
Unaanzia wapi? Yaani kitabu gani unaanzia?
Sababu zote ni za kwake, sio za kwako.
Naomba nisome tena bwana hii kitu bwana.
Asante, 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 asante.
Naomba nisome tena. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti, naomba wakati unasoma huko napiga na mistari, wala mauti, wala uzima, wala malaika, wala wenye mamlaka.
Wala mauti, wala uzima, malaika, wala wenye mamlaka. Come on, come on, come on sir, come on. Wenye mamlaka.
Maana humo kuna watu wana mamlaka huko makanisani wanajifanya wanataka kutenga watu.
Yeah.
Anasema wala wenye mamlaka, wala wenye mamlaka, wala wenye uwezo, wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe kingine chochote akitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Wenye mamlaka. Yeah. Ngine chochote na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Tumefunga ukurasa.
This is too much bwana. This is too much guys. I'm telling you, this is too much. Hii ni barua, tunasoma tu barua ya Paulo kwa Wagalatia.
Kwa Wagalatia ndio inatuvuruga kote huko.
Anawaambia Wagalatia jinsi upendo wa Mungu ulivyo na nguvu. Unajua hii yote mpaka anakuja kuongea hapa, unajua kwa nini anaongea mpaka hichi?
Yeah. Ndio.
Anaongea pale anapotokea nani aliyewaroga. Kwa sababu mtu amekuja anaambia nyinyi Kristo upendo wake bwana, lazima mtimize na hivi.
Yeah. Mtimize na sheria.
Lazima mchanganye kidogo ndio mtakuwa pamoja, ndio lazima mtairiwe.
Lazima mtairiwe
Sasa Paulo anasisitiza mtu asiwaambie kitu chochote. Upendo wa Kristo ni kamili. Yeye ndio alikufa kwa ajili yenu. Ni nani atakaye kutenga na huo upendo?
na huo upendo.
Wala mamlaka. Maana inawezekana waliokwenda kuongea kwao walikuwa na mamlaka.
Wana mamlaka. Na mtu anamheshimu kwa sababu ya ile mamlaka yake.
Ile mamlaka yake.
Lakini havuki pendo la Kristo.
Hawezi kuvuka pendo la Kristo. Pendo la Kristo likisema limekupenda, limekupenda, basi imeisha.
Rekataramunda ya basatayaba. Tena sasa yani mimi unanivuruga unapoongea. Yaani unajua anasema hivi, hii tena na nyingine hapa hapa tunaisoma Warumi ile ile 8. Msikie anavyosema, tulisoma tukaipita juu juu, ila tunaisoma tena tunataka uione. Anasema hivi,
Ngapi?
Warumi hiyo 8:33. Mwambie jirani yako hizi nyundo za kichwa.
Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Ni nani atakayewashtaki?
Yaani anajaribu kutafuta nani?
Yaani nani?
Nani?
Yaani akizungumza nani, anazungumza dunia nzima, anazungumza kila kona, anazungumza kila ofisi, anazungumza kila kanisa, anazungumza kila mamlaka.
Dunia nzima, kila kona. Ya
Ni nani atakayeweza kuwashtaki wateule wa Mungu?
ni nani? Wateule wa Mungu. Nani? Nani? Yani nani? Yani anatafuta, yani kama mtu anasema nani?
Nani? Yani nani?
Nani? Yani kuna, yani kama yupo nyoosha mkono tukuone.
Yeah.
Alafu sikia anavyoidhibiti, anavyoikata. Anasema Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki.
Haki.
Aishi hapo. Anaendelea na gonga tena jiwe
Ni nani atakayewahukumia adhabu?
kumbe adhabu ya.
Yaani wao wanasema bwana hawa jamani nimewapa haki.
Ya.
Afu nani atakuja awape adhabu?
Ase.
Unajua wokovu uko juu sana.
Ha.
Wokovu uko juu mno. Hizi barua za Paulo watu wanazisomaga juu juu.
Ase. Mtu atulie kusoma akaona
Barua za Paulo hawatulii, hawakai chini, wakazidadavua, wakaziangalia vile vile Paulo amesema nini.
wokovu ni kitu gani? Huyu Mungu ametupenda katika level gani? Yaani sio kwamba unakusingizia, yaani ni kweli umefanya, lakini bado Mungu anasimama anauliza, nani atakaye kuhukumia adhabu?
Kabisa. Ni nani? Yaani mtu anayehukumiwa adhabu ni yule aliyokutwa na jambo. Sio kwamba hujafanya, umefanya.
Umefanya, ila pendo la Kristo Bwana.
Ila pendo la Kristo limekufunika kiasi kwamba ni nani atakayeweza kukuhukumia adhabu?
Aish. Kaka kaka jamaa rekata. Ase.
Mimi sijui kama
Kwa sababu ukiongea hii level hii ndio ile inampeleka Paulo anasema hakuna mtu mke, hakuna mtu mme, hakuna mtumwa, hakuna mtu huru.
wala mtu mme, hakuna mtu huru.
Yaani kwamba msimuonee huyu kwa sababu mtumwa mkataka kumtenga. Msimuonee huyu kwa sababu hana hela. Najua nyinyi ambao mnatengaga wasio na hela. Unajua kuna saa acha ana.
Akishakuwa na hela hawamtengi. We.
Mtu mmoja alisema unazini una hela wewe. Apostle Dani aliwahi kuipiga akasema unakuja kanisani hapo unazini zini una hela wewe tusikutenge. Uliwahi kuiona hiyo?
Niliona ile clip we.
Sasa lazima uwe na hela.
Kwa hiyo ukiwa na hela inaruhusiwa kuzini zini kidogo.
Unazini, unazini.
Ila ukiwa huna hela tunakutenga.
Ah we, unazinije?
Hatukufungishi harusi.
Ah we. We. Unazini tu hapa hela huna. Fungu lako la kumi tulioni limekaa vizuri huku afu unakuja unatuletea kesi za uzinzi tunakuweka kule mwaka mzima. Haijakaa vizuri sana.
Haiko sawa.
Haijakaa vizuri.
Hakuna mtu mke wala mtu mume.
Wala mtume, hakuna mtumwa.
Hakuna mtumwa wala mtu huru.
Yeah.
Hakuna tajiri wala maskini.
Wala maskini. Hakuna, wote ndani ya Kristo wamefanyika kwa mtu mpya mmoja.
Hakuna. Mmoja.
Ilo pendo la Kristo.
Love of God which is in Christ. Unajua inanileta mpaka kwa Waefeso. Mpaka kwa Waefeso pale.
Kina na kimo.
I see. Inanipeleka kwa Waefeso pale anapozungumza habari ya kina na kimo. Kujua upendo ule, yani kujua kina chake, kujua twende kazi, twende kazi, twende kazi.
Yeah. Natamani nikusomee sana, natamani nikusomee. Waefeso sura ya 3 kuanzia mstari wa 14 nisome.
Soma.
Paulo akiwa kwenye magoti, amepiga magoti anaomba Paulo. Anasema, kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na duniani unaitwa.
Yeah. Yeah.
Awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake, kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani.
Yeah.
Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua sana, kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa
Katika upendo takatifu wote jinsi ilivyo upana, urefu na kimo na kina, na kujua upendo fahamu. Sikiliza hiyo, kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu.
upitao ufahamu.
Bible ya Kiingereza inasema, Bible ya Kiingereza napenda inasema that surpasses glory.
Science.
Surpasses science.
Science,
Ingine inasema surpasses knowledge.
knowledge. Unajua saa kwenye ulimwengu huu wa dunia hii, kama kuna mtu anaogopwa na kuheshimiwa na mataifa yaliyoendelea ni watu wa science. Watu wa science ndio walozi wabaya sana. Oh, unaweza ukaupeleka, yani wakaupulizia ulimwengu popote. Kwa hiyo ina maana kama kuna mtu mwenye IQ ambaye inaheshimika ni mtu wa science. Ila hiyo science inakaa chini kwenye pendo la Kristo.
Inatulia kwenye pendo la Kristo. Inapita science.
Inakaa chini, inapita science.
Inapita science. Yaani kimo chake inapita science, kimo chochote.
Jana, yeah, sorry sir.
Upana wake
Nimependa tu hii, nimependa kuigonga gonga wewe. Jana nilikuwa nimekaa na Abraham, akawa amechukua simu ya mama yake akanifungulia yule mwanasayansi ambaye ndo amekuwa ndo nguli katika mambo ya science. Mzee mmoja alifariki hapa juzi juzi. Sio anaitwa nani? Amemtaja jina Albert nani sijui. Ndo asema yani baba huyu unamuona huyu? Yaani huyu mimi lazima afate kwangu mara 10 zaidi. Yaani huyu lazima. Yaani wewe tulia baba utaona. Yaani alikuwa anasema Abraham, yani na akasema watoto tulio kwenye neema zaidi. Ni shida. Anakuambia ni huyu lazima afate. Yaani mimi ni genius. Yaani huyu lazima nimuonyeshe. Wenzangu nawaambia kule shuleni nasema wapi wewe? Wewe Abraham, mbona Juma akakushinda? Juma amekuwa kwanza, wewe umekuwa wa pili. Unajua yeye kawa wa pili kutoka Januari mpaka wanafunga shule.
Kawa wa pili.
Wa pili tu. Sasa na fight na mtu mmoja anaitwa sijui Juma sijui nani sijui. Ndio akasema mbona amekushinda? Akasema mimi usiniambie hizo habari, hata huyo mwenyewe naye nimemshinda vile vile. Sasa mimi kitu ambacho nilikuwa nafurahi ni ile imani yake.
Kwamba okay, namba imesema hivyo, ila nimemshinda vile vile.
Yeah, lakini nimemshinda vile vile. Anasema mimi ni Kristo, unajua mimi ni Kristo, mimi ni Kristo.
Akaba papa.
Akawa anaiongea, mimi ni Kristo. Huyu Albert sijui nani nani, huyu lazima afate, yani mimi kwangu, yani wewe utaona baba. Nikamwambia sawa mwanangu.
Atatulia huyu.
Nikatwe. Sasa nini? Yani peo, yani huyu ni mtu mwenye peo iko juu, dunia yote inamsaluti. Ila pendo la Kristo likitokea anabao sana.
Anabau. Love of God.
Love of God. Huwezi kulidefine, huwezi kulieleza, pendo linamgeuza muuaji anakuwa mtu anayetamaniwa na mataifa yote. Hata sasa tunamuongea, hata sasa tunaongea barua zake. Muuaji Paul.
Paul the killer. Hakuna mtu alikuwa muuaji kama Paul.
So, yes.
So yani mimi unajua niliangalia ile AD Kingdom and Empire.
So,
Nilihisi kumchukia Paulo ghafla. Afu ghafla nikarudi kumpenda.
unyama aliyokuwa anaufanya
Unyama. Paulo alikuwa anafanya unyama.
kwa watakatifu.
Afu alikuwa mtata, yani alikuwa mtata.
Alafu nafuu ufanye unyama labda kwa watu watata, labda majambazi, si manini. Kidogo inaonekana kama ina sound kwamba na wao si wanyama. Lakini unafanya unyama kwa watakatifu.
Watakatifu kwa sababu tu wamemwamini Kristo.
Watu, yes, watu wasio shida na wewe, watu wasio na mabaya yoyote, watu wanaowapenda.
Yani
Anakubariki unapomuua.
brother, mimi nawasihi, kaangalia hiyo movie inaitwa AD Kingdom and Empire. Utaamini vitu Paulo. Yani utakuwa unasoma huku, utakuwa kwamba huyu ndio Saul huyu ambaye alikuwa Paulo.
Yeah.
Huyu. Lakini kwa sababu ya pendo la Kristo.
Pendo la Kristo. Yaani watu wakiitazama hiyo sawa, wataelewa tunaposema maana ya pendo la Kristo ni nini.
Yani Saul akawa mwanana. Akawa mtu mwenye upendo wa ajabu kuliko wote.
Unajua kuna dogo moja yuko Arusha, Moshi huko, nilimpenda sana. Alitoa kesi na mwenzake mmoja. Naye ni mpendwa, amekuja akamwambia bwana, yani bwana, mimi nasafa sana bwana. Yaani akamwambia nini? Akaambia yani masturbation bwana. Napiga masturbation bwana. Yaani natamani nitoke hapo. Yule mwenzake akamwambia unajua mimi ninachofurahia, yani nafurahia tu kwamba wewe ni mwenye haki. Yaani masturbation hainiumbishi akili yangu kukuona hapo. Kwa nini? Kwa sababu ya pendo la Kristo limekufanya wewe kuwa mwenye haki. Kwa hiyo masturbation ipige kelele au isipige kelele, kwangu mimi haileti tofauti, kwa sababu ya pendo la Kristo lililokufanya wewe kuwa mwenye haki. Unajua dogo ilikata masturbation.
Kwa kuambiwa tu hayo maneno.
Yaani walikuwa wanaongea hivi marafiki. Yaani alipoanza kuyafikiria yale maneno, ubatizo kaingia sana.
Masturbation ikabao.
Si ubatizo umefika?
Akawa mtu mwingine mpya kwenye maneno.
Akazamishwa ndani ya ubatizo. Akasema mimi ni mwenye haki. Hata katikati ya masturbation, kwa ajili ya pendo la Kristo, wewe ni mwenye haki.
Sema yeah. Sasa katikati ya masturbation wewe ni mwenye haki.
Ikakata. Yaani hata ile akitaka kurudi akikumbuka yale maneno anasema no, mwenye haki hangaiki nayo mambo. Mwenye haki.
Imekwisha.
Hajahukumiwa mtu.
Ameonyeshwa tu kilichofanyika. Pendo la Kristo limekufanya wewe kuwa mwenye haki. Hata wakati unapiga masturbation haileti tofauti, wewe ni mwenye haki.
Yaani uko katikati ya masturbation alafu Kristo anasema mwanangu, nampenda.
Mwanangu, huyu ni mwanangu, ni mwenye haki, ni mwenye haki.
Nampenda. Ni mwenye haki.
Afu ni haki vile vile.
Sio mwenye haki.
Ai, ararararara.
Ni haki.
Aish.
Yaani tungependa tuendelee kuzungumza haya maneno katika kipindi cha leo cha Saa ya Neema na Kweli.
Ha!
Tulikuwa tunazungumza tu bado Wagalatia na tumekuwa tunasema tumemaliza nafikiri Wagalatia.
Tumebakiza 29 tumalize hiyo sura ya 3 sasa.
Hebu malizia, tumalizie hiyo.
Anasema na kama ninyi ni Wakristo, ninyi ni sio Wakristo hawa Wakristo, ninyi ni Wakristo.
Ehe. Na kama ninyi ni wa Kristo,
Ni Wakristo.
yani watu wa Kristo, sio wa Kristo dini, watu wa Kristo.
Watu wa Kristo. Ni wa Kristo, herufi kubwa, K kubwa. Ni wa Kristo.
Wa Kristo, kwamba sisi wa upande wa Kristo, na kama sisi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu
Yes. Ehe. Ehe. Ehe.
na warithi sawa sawa na ahadi.
Na warithi sawa sawa na ahadi.
Ukumbuke huko nyuma tumezungumza sana kuhusu ahadi.
Ahadi. Ile 13, 14 pale, 14.
Tumezungumza kwamba ahadi sio kwa sheria na vitu kama hivyo.
Ya.
Kwamba ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake.
Kwa Ibrahim na kwa mzao wake.
Aseme kwa wazao.
Anasema kwa mzao kama kwamba mmoja mmoja ni Kristo.
Anasema kwa mzao, yani mmoja. Yani kwamba mmoja. Yani mmoja maana yake ni kwamba sisi mmoja, yani sisi tunakuwa wana wa Ibrahimu afu tunakuwa mmoja.
Mmoja. Warithi
Yani Mungu akiangalia dunia nzima anamuona mtu mmoja anaitwa Kristo.
mmoja anaitwa Kristo.
Basi.
Na ndio mrithi
Na ndio mrithi, na ndio mwana wa Ibrahimu.
na ndio mwana wa Ibrahim. Ibrahim ana wana, ana mwana.
Ana mwana.
Ai!
Ibrahimu hana wana wengi.
Ana wana wengi, ana mwana mmoja tu.
Ana mwana mmoja. Sio mwanaume wala sio mwanamke. Huyo mwana sio mwanaume wala sio mwanamke.
Come on sir.
Ila ni mmoja mpya.
Mmoja mpya mmoja anaitwa Kristo.
Mmoja anaitwa Kristo, ambaye sisi tunamvaa Kristo, tunavaa vazi la Kristo, tunakuwa mmoja ndani ya huyo Kristo.
Huyo Kristo. Tunakuwa mmoja ndani ya huyo Kristo. Hakuna mwanamke, hakuna mwanaume, hakuna maskini wala hakuna tajiri, hakuna huru wala mtumwa,
Hakuna mwanamke wala mwanaume wala hakuna tajiri wala mtu mtumwa. Kunakuwa na mtu mmoja katika Kristo ambao wala Myahudi, kunakuwa na mtu mmoja.
hakuna Mpalestina wala Myahudi.
Hii ni taarifa kwa nani? Kwa Wayahudi.
Come on sir.
This is the news for you Israel.
Yeah.
Nyinyi mnaoitwa Wayahudi, hii ni taarifa kwenu.
Yeah. Yeah.
Kama kuna mtu mmoja watawatafsiria kwa lugha yenu, is fine. Hakuna Mpalestina wala Myahudi katika Kristo.
Wala Myahudi.
Kama kweli mnamwamini Kristo, kama kweli sisi tunapanda ndege tunakuja kuangalia historia za Kristo huko, na kwamba Kristo alikuwa huko, na mkifika huko, tukifika huko kwenu mnapokea pesa zetu, mnatuonyesha kweli Kristo alikuwa hapa, basi hakuna Myahudi wala hakuna Mpalestina.
Yeah. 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 Wala Mpalestina. Yes, come on sir.
Yuko mtu mmoja mpya tu katika Kristo, mmoja tu katika Kristo.
Preach it. Preach it.
Na huyo akipatikana mmoja katika Kristo, hakuna vikao vya kukaa na Marekani wala Mwingereza.
Preach it. Yes sir. Preach it.
Amesema Israel, Yerusalemu, Yerusalemu, hutapata amani hata utakaposema amebarikiwa ajaye katika jina la Bwana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na ambaye anayebarikiwa ajaye katika jina la Bwana, jina lake ni Kristo.
Ni Kristo. Ni Kristo.
Amini katika Kristo.
Yeah.
Mimi maneno yangu ni haya tu.
Yeah.
Amini katika Kristo.
Bas.
Amini katika Kristo.
Yeah.
Na wewe Yerusalemu utakuwa salama. Na wewe Mpalestina utakuwa salama.
Utakuwa salama.
Na wewe Mmarekani utakuwa salama.
Yeah.
Na wewe Mwingereza utakuwa salama. Na wewe Mganda utakuwa salama. Useme maneno ya uzima kwa ajili yenu.
Yeah.
Mikono yetu tukiwa tumeinyosha.
Yeah.
Tunasema muwe na uzima.
Uzima.
Ni uzima tu. Yaani sisi tumevaa uzima.
Pokea uzima. Ni haki yako.
Na sisi tunakuvisha wewe uzima.
Yeah, uzima.
Maneno haya yanavyokuja, wewe unavikwa uzima.
Uzima.
Unazamishwa katika maji ya uzima.
Uzima.
Unabatizwa, unakuwa mtu mmoja mpya.
Ni haki yako uzima.
Unapokea haki yako ya uzima katika jina la Yesu Kristo.
Uzima. Yes, kwa jina la Yesu Kristo.
Natamka uzima juu yako, natamka baraka juu yako, natamka kila kitu kwako kiwe sawa.
Uzima kwenye kila kiungo cha mwili wako. Yeah.
Nuru iangaze, nuru iangaze, giza isiwe na nafasi kwako katika jina la Yesu Kristo.
Yeah. Uzima. Uzima. Yes. Yes, Lord.
Mungu amewabariki sana sana. Bye.
Amen. Thank you.